Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kazi imetekelezwa kwa 100%. Mheshimiwa Waziri, kazi zote za mradi huu zimekamilika kwa 100%. Gharama ya ujenzi wa mradi. Mradi huu ulikadiriwa kutumia kiasi cha shilingi milioni 456,321,625 bila senti, lakini mpaka kukamilika na wananchi wanapata huduma tumetumia kiasi cha shilingi milioni 344,480,060.0. Lengo la mradi, Mheshimiwa Waziri, lilikuwa ni kutekeleza kwa mradi huu kumetokana na changamoto kukosekana kwa huduma ya maji safi na salama ya katika kijiji cha Busenda. Hivyo mradi huu utasaidia kumtoa ndoo mama kichwani na kumuongezea muda wa kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na za kijamii na kupunguza maambukizi ya magonjwa ambayo yanasababisha matumizi ya maji yasiyo salama. Idadi ya wanufaika katika mradi huu ni watu 3551 na baada ya kukamilika mpaka sasa wameunganisha wateja wa majumbani 26 na zoezi la maunganisho linaendelea kwa sasa. Uendelevu wa mradi, Mheshimiwa Waziri, mradi huu kuna CBOSO hapa inaitwa Chui, inasimamia mradi huu na tayari tumeshaijengea uwezo. Na Mheshimiwa Waziri, kwa mkoa wa Shinyanga CBOSO tunazo 29 zote tumeziunga kwenye mfumo wa makusanyo wa serikali GPG. Kwa makusanyo yote yanapitia BOT.
Ambavyo mradi huu haujawafikia, kwa sababu umekuja na wataalamu wapo. Tunaomba hivyo vitongoji viwili ambavyo bado havikufikiwa na mradi, basi nao wafikiwe ili waweze kunywa maji wajisikie vizuri. Tunaomba sana Mheshimiwa Waziri. Jambo jingine nalo niliseme, Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana kwa utatuzi huu wa maji kumtua mama ndoo kichwani kwa hatua hizi nzuri, ni lazima tushukuru kwa dhati, lakini wanasema unaposhukuru unaomba tena. Mheshimiwa Waziri, tunaomba maji ya Ziwa Victoria ili na sisi tuweze kuogelea kama samaki. Mheshimiwa Waziri, hapa tulipo, hapa ulipo, ukienda kilomita chache tu unaingia wilaya, unaingia mkoa wa Tabora, unaingia Kaliua, unaingia Urambo. Maji haya huko yameshafika. Mheshimiwa Waziri, tunapiga magoti kwa niaba ya wananchi wa jimbo hili wakiwemo wa Busenda wanaowawakilisha, na sisi mtuangalie kwa jicho la huruma, maji haya tuweze kuyapata, kwa sababu kutoka Ihelele kuja hapa na wewe umeona kilomita sio nyingi, lakini kutoka Ihelele kwenda Tabora ni eneo refu. Sasa unavyowaona hapa kule pembeni ya mwakata hii kuna wananchi wana miji miwili, mji mmoja huko Urambo, mji mmoja huko Kahama. Sasa akienda Urambo anaoga maji ya Ziwa Victoria, akija huku Ushetu kwa Cherehani anakosa maji. Hili linatupa tabu.
Tuna changamoto, mazuri yapo yamefanyika. Mheshimiwa Rais ametupa zaidi ya bilioni 6 na milioni 670. Dada yangu Juliet anajua. Zimeenda kufungua baadhi ya kata, kata ya Sabasabini pamoja na Mpunze tumepata mradi mzuri wa maji wa bilioni 1 na milioni 200 ulishakamilika kwa makamu mwenyekiti wa halmashauri. Lakini pia tukaenda Igwamanoni milioni 377, tukaenda mradi wa Nyankende zaidi ya milioni 443. Tumefanya kazi kubwa, hongera sana Mheshimiwa Jumaa Aweso. Lakini kati ya hayo yote, Mheshimiwa Waziri, tuna changamoto kubwa sana. Ushetu ni sehemu ya halmashauri ya majimbo 6 yaliyoko katika mkoa wa Shinyanga.
Kwa namna ya kipekee nataka niwaambie Mheshimiwa Rais wangu na nimwahidi, alipokuwa anahutubia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizungumza maneno yafuatayo. Alitupa maelekezo mahususi wizara yetu ya maji. Alisema ya kwamba yeye ni mama na asilimia kubwa anayoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wakiwemo wamama wa Busenda, Chonyi na wana Ushetu wateseke juu ya adha ya maji. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Busenda, nataka niwaambie ndugu zangu Wanyachonya na wana Ushetu, baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja. Faraja yenu ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Bunge saa 7 twende ofisini. Tulikwenda ofisini tukakaa na wataalamu tukakubaliana kwa ajili ya kufanya stadi ya huu mradi. Lakini kana kwamba haitoshi, hivi karibuni alikuja na mwenyekiti wake wa mkoa wa chama ambaye ni diwani hapa. Walikuja na timu nzima ya chama wakasema tunataka mradi wa kuyatoa maji ya ziwa Victoria kuja hapa Ushetu. Nataka niwaambie ndugu zangu, hakuna binadamu yoyote ambaye hajaumbwa na wivu. Mheshimiwa Cherehani ameumbwa na wivu na matamanio. Ameshuhudia, ameona mradi wa maji wa Victoria unaenda maeneo mbalimbali. Anasema kwa nini wana Ushetu hawapati maji ya ziwa Victoria? Anasema hivyo wana Ushetu wamemkosea nini Mwenyezi Mungu? Nataka niwaambie wana Ushetu, hamjamkosea chochote Mwenyezi Mungu. Mimi leo nimekuja hapa, wakati jana nakuja huku nimefanya mawasiliano na Mheshimiwa Rais, anajua kwamba nipo zangu Shinyanga na anajua leo nipo Ushetu. Maelekezo ambayo amenipa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ameridhia mradi wa maji ya ziwa Victoria ambao umefika Kahama, kazi ianze mara moja sasa, maji yafike Ushetu. Na ninapotaka kuwaeleza, baada ya elekezo lile tumefanya mawasiliano jana na watendaji wangu. Hivi ninavyozungumza, tenda ya utekelezaji wa mradi wa maji wa kuyatoa maji ya ziwa Victoria kuja Ushetu leo imeshatangazwa. Na nataka niwaambie, sitaki nipige bla bla maneno mengi sana. Kazi hii ya kumpata mkandarasi tutakwenda kama siku 30. Mheshimiwa Mbunge, nimesimama ndani ya uwanja huu hapa Busenda. Mkandarasi atakayepatikana nitakuja kumleta mimi mwenyewe mguu kwa mguu hapa Ushetu nije kuwakabidhi ili aianze kazi ya utekelezaji wa mradi wa maji huu wa Ziwa Victoria. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Mbunge. Kwa hiyo nataka niwatie moyo sana wazee wangu wa Ushetu. Nataka niwatie moyo sana wa mama wa Ushetu. Najua mlikuwa mkiwaacha baba zetu mnakwenda kufata maji, lakini kwa ujenzi wa mradi huu wa maji wa Ziwa Victoria, kazi ya mama wa Ushetu itakuwa kujiletea maendeleo na kumpetipeti baba nyumbani, kwa sababu maji yanaenda kupatikana. Mheshimiwa Cherehani oye! Mheshimiwa Cherehani safi! Mwisho nataka niwatie moyo. Ukisoma tenzi za Laoni zinasema, unapotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Hatutowapita wala hatutowaacha wana Ushetu katika hali ya upatikanaji wa maji. Asanteni sana, niwashukuru sana wataalamu wote wa wizara yetu ya maji.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.